Watanzania sijui tumelogwa na nani. Hebu ngoja nikupe story moja ambayo inaweza ikawa wewe huijui kuhusiana na mziki wa Tanzania. Kama wewe ni mmoja kati ya wapenzi wa mziki wa Tanzania, basi nisikilize kwa hiki. Hivi unajua kama Bushoke ni msanii mkubwa Uganda kuliko wasanii wenu wakubwa waliopo Tanzania? Unajua kama TID ni msanii mkubwa Kenya kuliko wasanii wenu wakubwa Tanzania? Hivi unajua kama mziki wa Chidi Benz, mziki wa Professor J, mziki wa Sugu, mziki wa wanamziki wale wa zamani ndio miziki ambayo inasikilizwa sana East Africa na nchi zinazotuzunguka. Ndani ya miezi hii 6 nimezunguka nchi karibia 6. Katika hizo nchi nimezunguka, nimeenda Mozambiki, nimeenda Burundi, nimeenda Zambia, nimeingia Kenya, nimeingia Uganda na Kongo. Nchi 6. Katika hizo nchi hawafuati umbea. Huu umbea, hizi trend mnazotengeneza Tanzania wasanii zinaishia hapo hapo Tanzania, hazitoki nje. Mpaka sasa hivi sijasikia mziki unapigwa wa msanii wa kizazi kipya. Huyu hawa wasanii waliopo sasa hivi hakuna mtu anawajua huku nje. Very very sad story. Yaani wasanii wa Tanzania wa sasa hivi hakuna anayewasikiliza nje ya Tanzania. Hawa wasanii ambao wameimba miziki ya kizamani, mfano wakina Chege, wanaume sio halisi, wanaume TMK, wale wasanii wa zamani wale wakiandaliwa show nje ya Tanzania, show inakuwa kubwa kuliko wasanii wa kizazi kipya cha sasa. Hao wasanii wa kizazi kipya cha sasa wanaenda wanapiga show bar au club, night club. Lakini wasanii wa zamani wakifanyiwa matangazo vizuri nje ya Tanzania wana uwezo wa kufanya show kwenye uwanja wa mpira. Binafsi kuna wakina Matonya, mziki wa Matonya unapigwa na usikia. Kuna wasanii kibao wa zamani, wakina Juma Nature, wakina Feruzi, wasanii wa zamani, si mnanielewa vizuri, ndio wanasikilizwa vizuri nje ya Tanzania, tena sio mbali, nchi za karibu. Mtu aweze akaniambia ni msanii wa kimataifa wakati nchi zinazomzunguka hizi hapa, zinazozunguka, yani tuko kwenye mpaka mmoja wa nchi zinazotuzunguka, hawakusikii wala hawakujui. Wewe sio mwanamuziki wa kimataifa. Binafsi nafikiria baada ya tarehe 7 kumwachia msanii wangu wa kike na album yake inayoitwa Queen of Bongo Flava. Jina la msanii wa kike sijataja. Nani ambaye ana guess? Unahisi ni nani? Nafikiria nikisha mleta kwenye macho ya watu binti yangu, ngoma zake zikafanya vizuri, nitakaa na wanamuziki wa zamani wakina Mr Nice, ndo wanasikilizwa zaidi kwenye hizi nchi za karibu na Tanzania kuliko wasanii wa sasa. Natamani nikae na wasanii wa zamani. Niliandaa ile lifestyle, nikasema nataka niifanye hii lifestyle na wasanii wa zamani kwa ajili ya kutaka kujua wanafanya nini na nini na nini na mashabiki zao wawaone. Sasa nafikiria sasa hivi nitakapomtoa tarehe 7 msanii wangu au binti yangu wa kike akishaenda hewani, nitakaa na wasanii wa zamani, nitapoint wasanii wa zamani hata 15 wale ambao ni heavyweight, nikaorganize na mapromota, nikaweka hela, nikawaandalia show. Nitachagua ni either Capital City of Africa Kenya au nikachagua wafanyie Uganda, alafu hii wanaenda kufanya stadium. Alafu mimi kwenye hiyo pesa sintachukua hata shilingi 100. Nitataka ile pesa itakayopatikana kutoka kwenye hiyo show yote iende kuwapa wale wasanii wa zamani, waende ikawasaidie kwenye maisha yao. Kwa nini? Kwa sababu kiukweli wasanii wa zamani Afrika au Tanzania hawapewi heshima yao. Wasanii wetu wa zamani nyimbo zao zinapigwa sana nje ya Tanzania kuliko Tanzania. MCs wa Tanzania hawapigi nyimbo.
Presenters, ma DJ hawapigi nyimbo za zamani. Lakini nyimbo za zamani zina soko kuliko nyimbo za sasa. Nyimbo za zamani inaweza ikakaa hata miaka 30, lakini nyimbo ya sasa ina hiti wiki moja imekufa. Kwa hiyo shout out kwa wazee wangu ambao wapo kitambo kwenye game, wasanii wa zamani. Cha kwanza nimeandaa platform ya nyinyi kuonekana mkiwa mna jambo lenu, lifestyle, alafu mimi mwenyewe ndo ninahoji. Sawa? Sasa hivi sipo na mambo mengi, lakini nikiseto nataka kufanya kipindi cha lifestyle na wakongwe wetu wa zamani wengi, alafu baadaye nikae nao tuweze kuandaa show ambayo watafanya stadium. Si tumeelewana? Niwatakie siku njema. Chao.